Hivi mlideki leo uani huku? Kwa Makamila?
Eh.
Hivi mlideki uani huku?
Umeshaanza na gubu lako. Mtu huko uwani, badala ufanye kilichokupeleka huko, unaanza tena na maneno. Kwani usikiage kichefuchefu wewe?
Sio kichafu bwana. Mimi siongea kwa sababu ya nini?
Ah.
Yaani bwana uvivu. Yaani wewe utani wako mvivu.
Nimekwambia acha hela tununue vifaa gunuguachi. Sasa ndafagia na fidole. Hela yako si unaiona tamu, endelea kukaa nayo mfukoni. Na kutakuwa kuchafu hivyo hivyo. Eh. Na hamna kitu kinanisikitisha kama mtoto wangu umemlisisha gubu lako. Mtoto akila anaongea, akienda uwani anaongea, ukimtuma kila kazi anaongea tu. Mtu akienda huko kelele tu mwanzo mwisho. Na nashukuru Mungu sasa hivi mtoto yuko likizo. Maana mngekuwepo wawili hapa hadi kichwa kinataka kupasuka.
Ah, mama mkwe.
Eh, mkwe.
Mama muzaa chema. Shikamoo muzaa chema.
Marahaba mwanangu, karibu.
Mke yangu yuko wapi?
Sasa baba, hujui kama likizo hii watoto wako shule?
Ah, mama mkwe hata mutaki ninjwe make shuke tusheni, shuke tusheni, shuke tusheni. Taki hata siku moja ni ndoe na mchumba wangu. Na hata kama kweli amesafiri, unaniambia mjiani safari ndefu mpaka wapi?
Eh. Ilinga, Ilinga.
Iringa. Sasa unajua ukifungua macho yako ukiangalia mbele unaona miti inavyorudi nyuma na njia pia inarudi nyuma. Ningemupa soda, juisi, akifika anakuwa kachipusi kidogo. Unajua yule mtoto baadaye anakuwa mwanamke mmoja mzuri sana mchumba yangu. Tawa mimi.
Eh.
Ndio akimalizaka shuke nini mchumba sasa ndio inakuwa kweli sasa ndio inakuwa mama mkwe.
Wala usijali mkwe, sasa hivi mambo unajua darasa la nne yule.
Njoo vike, njoo.
Sasa hivi sasa hawawezi akitoka likizo namna hii yuko tuisheni. Yaani nataka mkwe wangu mkeo asome mpaka afike chuo kikuu.
Njoo vike. Hiyo mama mkwe mimi tasubiri. Sema yeye amwambie tamunukia simu nyingine mimi, simu nzuri, simu ya kufuta hiki no akaka na mafoni huko akikaa asikiza miziki.
Eh.
Mtu wa mchumba mwenye brandi hawezi kupata tabu. Sasa utamutumia musician mwenyewe kabisa.
Muzishe.
Tamupa hii hapa.
Ah, asante.
Hiyo tamutumia na wewe utakunywa soda mama mkwe.
Ah, asante mwanangu.
Sema mama mkwe.
Uvumilie tu umoshi.
Sema na moshi huu taita gesi.
Eh. Baba mkwe wako mbaili.
Usije ndio kapata mkwe yake sasa. Mwambie mchumba wangu.
Aya aya.
Takuya mimi.
Ah, asante mwanangu.
Tawa yeye.
Wakongo hawa wana upendo sana mzee.
Yuko wapi mpuzi?
Vipi? Nani?
Hebu ngoja. Yuko wapi mpuzi?
Nani?
Yuko wapi?
Nini mume wangu? Nani unaye?
Hivyo unanifanya mimi mjinga eh?
Mume wangu na nini?
Hivi unajua akili zangu mimi hazichaje? Kwa akili zako wewe unaona mimi akili zangu hazichaje?
Kwani
Unavyofikiria mimi akili zangu hazichaje? Hivi wewe unataka nini wewe? Unanijua akili zangu mimi hazijatimia, umeelewa? Hivi wewe mwanangu mimi ana mchumba? Au unafanya mimi akili unanizunguka kwamba wewe muhusika ni wewe, unamsingizia mwanangu. Mwanangu darasa 4 ana mchumba yule?
mume wangu.
Wewe kila kitu mchumba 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 mchumba. Kila akija mchumba namuelewa, namuonaga mara nyingi. Nisikilize kitu kimoja. Mimi sipendi utani na mke wangu. Kama anazunguka maana kumtumia mtoto kumbe unadili naye wewe. Mke wangu unanijua. Kwa sababu gani? Hainiingia akilini eti anasema kwamba nampigia simu apokei, mlango hajaacha wazi, afanyaje? Mwanangu ana simu. Mlango gani aache wazi?
Mume wangu.
Mwanangu bado mdogo. Hivi unavyoniita mwanangu unavyoita mchumba mchumba, bwana unamtengenezea mazingira gani baadaye?
Mume wangu yule anatania tu mume wangu.
Utani upi? Yule kabila gani? Yule Mkongo. Angekuwa Mtanzania labda kabila fulani na fulani kweli kuna utani.
Sasa mume wangu.
Si umeelewa? Au ingekuwa Simba na Yanga kweli kuna utani. Una utani gani na kati yule Mkongo?
Mume wangu mimi unanionea bure mume wangu. Mimi sina mpango wowote na yule mtoto wa watu. Naye ananitania tu kwa sababu anaona na binti hapa ndio ananitania mchumba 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 basi.
Sitaki mwanangu aitwe mchumba. Sitaki kumharibia mazingira yake mwanangu. Umeelewa?
Sawa we.
Na bahati yake nilikuwa ndani kuna shughuli zangu maalum mle.
Sawa.
Lakini ningetoka ningemkuta yuko hapa. Mwanangu bado mdogo, mchumba mchumba kitu gani?
Sawa yule
Mnazijizungusha nyinyi watu wazima, mnaifanya mimi mnaniteka akili, mnaifanya kama mimi akili zangu za kitoto. Niko chekechea mimi.
kama wewe ndio baba yake mtoto na ndio uliyesema hutaki mtoto wako aitwe mchumba, mimi nani nikataye?
Kwa nini mtoto mdogo muite mchumba? Unamjengea mazingira gani?
Basi baba basi.
Unamtengenezea mazingira mabaya. Mimi naweza kumshtaki yule. Na yule ataona, nitamuonyesha mimi.
Lakini
Yule namsafirisha Kongo bila tiketi yule.
anatania tu mume wangu. Sasa unaenda wapi?
Utani mchumba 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 mchumba. Mwanangu bado mdogo mnamwita mchumba.
Sasa unaenda wapi mume wangu bila shati? Unataka kuniaibisha mwenzio.
Shati la nini bwana wewe? Nako mnaribia mwanangu bila sababu yote. Mchumba mchumba. Mnamtengenezea historia gani mtoto mdogo bado mdogo mnamwita mchumba? Maana kitu gani?
Ah, kweli leo ya ngelengele yameamka. Ila nachoongea hiki mimi leo kimeniingia kwa mara ya kwanza. Kwa nini amuite mtoto wangu mchumba? Kwa nini anatoa hela? Hapo ndio wale wale wanakuwaga waharibifu wa watoto. Kwa sababu mtu anamuita mchumba, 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 mwisho wake mchumba.
Mjumbe, mjumbe. Mjumbe, samahani.
Nini tena?
Huu mbuyu kuja kwako.
Ah, karibu.
Muona bwana?
Basi turudi. Turudi nyumbani.
Ah.
Ah.
Bwana mimi nina shida.
Sogea basi kwenye mkono. Aha.
Mjumbe mimi nina shida. Ah, sio shida, tatizo.
Nini tatizo? Ah, tulia basi pole pole. Ukipaniki unaweza ukakosa nafasi nzuri ya kuongea.
Mjumbe, kwa mfano mtu anakuita wewe mchumba, mchumba.
Mimi ndo mchumba wenyewe.
Ah, sio wewe.
Eh.
Kwa mfano, wewe uko darasa la 4, alafu mtu anakuita mchumba.
Ah.
Wewe unafikiri kuna maana gani hapa?
Nikuulize kitu kwanza. Huyu anaitwa mchumba ni wa kike wa kiume?
Wa kike.
Anaitwa na mwanaume. Aha.
Alafu anatumia, anapita, anafanya manuva kuongea na mke wangu, yani sielewi. Sikiliza bwana. Kuna kijana mmoja Mkongo. Alifanya Mkongo. Mkongo si Mkongo kweli yule?
Mtau mkongo yuko mmoja tu. Ndio huyo anayemjua mimi, wanamuita Malingo.
Yukoje? Yupi? Yeah. Huyo huyo. Sasa mimi na mtoto wangu wa kike, mbona anaitwa Kamila bwana, mdogo. Umeona bwana?
Namjua mimi akipitaga ananiamkia hapa, babu shikamoo, babu shikamoo.
Sasa bwana Malingo huyo bwana, tabia yake yuko likizo, yuko Iringa.
Na yuko yule, sijamuona yule mtoto. Okay,
Umeona bwana? Sasa yule kuna yule Mkongo huyo anakujaga hapa. Kila akija anamuita mtoto mchumba, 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 mchumba. Sasa mwanangu yuko darasani. Sasa nafikiria mpaka chuo. Akifika chuo atakuwa na chumba ngapi? Alafu wewe unajua mzee wangu maisha yangu mimi nilivyo. Mimi namsomesha kwa shida mlango mwanangu afaulu. Afanye vizuri aje kunisaidia mimi hapo anakuja kumharibia yule kumuita mchumba kweli?
Nisikilize bwana. Kibusara na kiheshima na kimaadili haiko sahihi mtoto mdogo kumuita mchumba. Hata kina mama wanatumia sana kwa watoto wa kiume hao. Chumba wangu, mume wangu, sijui ni makosa yani. Ni makosa kabisa kabisa, kwa sababu mtoto unatakiwa mjenge katika misingi mizuri. Sasa ukianza wewe kumfundisha mambo haya mapema mapema, unafikiri baadaye inakuwa nini? Unaona?
Umeona?
Ila kuna namna mbili. Iwe kweli anamtania yule mtoto ama unazungukwa kwamba mchumba akawa mkeo, pale ikawa sampo.
Na mimi nawaza hilo hilo. Na mimi niko nafikiria hilo hilo. Kwa sababu yule mtoto mdogo analetaje mchumba? Anampa mke wangu hela eti kampe kweli? Mwanangu akupewa hela?
Sasa umesema kweli anampelekea wapi?
Mimi mwanangu nikimpa hela nyingi shilingi 200. Pale imeacha hela noti.
Mimi nachokushauri, ushauri wangu sasa, wewe niachie mie Mkongo nitamtafuta. Lakini alichofanya Mkongo, utani na mke wa mtu duniani haiwezekani. Wanasema usitanie nichezee mimi mwenyewe, usichezee mali. Unaona bwana?
Kweli. Alafu sasa anachezea mali mbili, mtoto na mama mtu.
Wewe umeruhusu vipi sasa? Umeruhusu vipi utani na mkeo?
Ndio mimi nashindwa kuelewa, na yule bwana katoka, mimi nilikuwa ndani.
Wewe niachie mimi yule nitamtafuta. Yaani nikikwambia namtafuta ina maana kwamba namtafuta kuanzia sasa.
Mjumbe nimelifikisha kwako.
Umeelewa bwana?
Sawa.
Punguza hasira bwana. Alafu usipende kutembea na singlet, unatishia amani. Nchi yetu ya amani baba.
Ulichokuwa nakitafuta sasa kinawadia. Kaa hivyo hivyo nifanye kama mtu mmoja msalabu, kumbe unatengeneza bomu kubwa litakuja kutoa watu damu. Kwa taarifa yako, ule mtoto kwa nitafuta namba yake mpaka nimeipata. Na nimempigia simu, nimempa warning. Mambo anayofanya nitakwenda Muhimbili au jela. Ujiandae kabisa kuletea viwembe na sabuni. Na mjumbe nimeshamwambia yote. Sasa kwa taarifa yako, yote mlikuwa mnanifanya kunizunguka mimi mbuyu, nitajua mbivu na mbichi.
Lakini mume wangu, hayo yote unayoyafikiria sio ya kweli.
Una ustaarabu gani mke wangu kuongea sauti ya chini? Ili majirani wajue kama mwema kwangu. Kumbe mbaya kwangu mimi unachokifanya.
Kwa sababu yani yule mtoto wa watu anatania tu kweli, tena anatania tu, hamna lolote eh?
Mama. Unanichukulia mimi kwa kawaida kawaida tu, ila hamna lolote.
Sasa mume wangu,
Yaani jela hii, jela naiona kabisa. Jela naiona hii hapa, mlango wa jela uko wazi.
kungekuwa na jambo baya, mimi ningeruhusu anitanie na wewe huko.
Ungepiga honi.
Wewe huko kule, si ningemkonyeza tu, labda ningemkonyeza tu apite apitilize rwade.
Apite wapi? Akaongelee wapi? Wakati wewe uko hapa kakukuta hapa. Kuna kitu mmetengeneza boxing. Yaani hii ni network. Yaani kama kamati fulani, kamati sio kamati. Yaani viko kati na viona kwa macho yangu. Umeelewa? Ila mke wangu.
Kwa sababu hakuna namna. Hili lishaharibika na wewe ndio umeliharibu.
Nimejua tu mautani.
Hakuna utani wa hivyo Maringo. Yule ni mke.
Mimi
Mimi amekuja nyumbani kwangu yule amevaa singlet na kanda mbili tu, hakuvaa nguo nyingine.
kweli kaongela kwenye simu.
Eh? Sasa yule mke wake, alafu huyo anayemwita mchumba ni mtoto mdogo.
Kaongela.
Yeye anatafasiri nini? Yeye akili yake kwamba hapa kwa mtoto unafanya kivuli, lengo lako ni yule mama.
Mimi najua tu mautani bata.
Hakuna utani wa hivyo Malingo. Ni kwenda kumtaka radhi tu yule bwana.
Sawa.
Hakuna namna.
Sawa.
Umesikia bwana? Kimsingi mimi nilipokea tatizo lako na nilipokea vizuri tu. Na ndio maana huyu bwana ulipompigia simu ya vitisho alikuja nyumbani kwangu moja kwa moja. Labda nikuulize bibi kidogo. Unajisikiaje wewe kwenye tatizo hili? Kwa binti yako mdogo wa darasa la 4 kuitwa mchumba na baba kama huyu. Wewe unalionaje jambo hili?
Kwa kweli
Sema ukweli.
mwanzo nilikuwa nachukulia tu kawaida waida tu, yani anaita mama mkwe, naitika na baba mkwe, mchumba wangu yuko wapi? Namjibu mara mchumba wangu leo jana usiku sijamuona. Mimi naona tu kitu cha kawaida kwa sababu mwenyewe anamtania. Lakini sasa mume wangu alivyosema kwamba mtoto wangu kwa nini anaitwa mchumba, ndio kama nikanifungua masikio. Kweli nimeona hata sio kitu cha kawaida, yani sio kitu kizuri kwa binti mwenye miaka 6, 7 kuitwa mchumba hata mdogo. Nikaona sio kweli, sio jambo sahihi. No. Na tena sasa sio watoto wa kiume tu ndo wanaita watoto wa kike wadogo wadogo wachumba wachumba, hata wa mama sisi nao utasikia mchumba wangu, mume wangu.
Na yani mnachofeli nyinyi hapa pako padogo sana.
Ndiyo.
Unamnyima nafasi mtoto ya kufikiri kusoma, akaye anafikiria shule, akaye anafikiria nina mchumba mtaani. Amuoni kama mnampa mzigo mtoto? Anatakiwa abaki na jukumu moja tu, kuhudumiwa kwenye matibabu, kula chakula kizuri nyumbani na masomo. Sio swala la uchumba. Uchumba wakati wake haujafika.
Ni kweli kabisa.
Tumia nafasi hii mtake radhi mumeo.
Ndio maana hata mimi hapa nikasema kwamba mume wangu naomba nikutake radhi. Japo hata yeye alikuwa ananitania sio kwa nia mbaya, lakini kweli ni makosa.
Njoo vile.
Kile.
Taratibu taratibu. Sikiliza nikwambie.
Ndiyo.
Kilichoharibu mazingira hapa kiko hivi, na mnukuu mumeo.
Ndiyo. Ndiyo.
Anasikia akiwa msalani kwamba mchumbangu nampigia simu apokee. Mtoto wako ana simu?
Bana.
Mchumbangu kaniacha mlango wazi, kaniambia sifunge mlango atakuja, hajaja. Ana tabia ya kutoka kwenda kwa huyu.
Yote hiyo ni hapana, ni utani tu.
Huyu tafasiri yake inakuwa wapi? Lazima ione kwamba wewe na huyu mna nasaba, kwa sababu hakuna mahusiano ya huyu na yule kupigiana simu.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Hakuna mahusiano ya huyu kwa mtoto wako kwenda kwa huyu.
Njoo vile sekaki.
Ni kweli.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo huyu hana hatia. Hatia unayo wewe, unayo wewe.
Sekaki.
Ndio maana nikataka umuombe radhi.
Kweli.
Bwana mdogo, punguza maneno.
Njoo vile. Njoo vile.
Mtake radhi huyu bwana.
Njoo vile kama sekaki ipo na bwana mkubwa hapa, mi kutoka moyoni kabisa. Njoo yake mautani kuanzia leo yamekwisha kabisa, na sina mahusiano na huyu mama, sina mahusiano na mwanao. Njoo kuona katunduku tukasema hapa tutaniane, tutaniane. Lakini mimi mwenyewe pia nimefumbua macho yangu, nimeona mbele. Utani hata kwa makabila haya, sio kwa mtoto kumwita mchumba.
Ndiyo.
Iko hivi. Utani na mke wa mtu achana nao.
Na hata mtoto mdogo
Utani kumwita mtoto mchumba kuanzia leo marufuku.
fuku. Ndio nawaambia utani kumwita mtoto mdogo mchumba marufuku.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.